Kwa jina naitwa Nshoma Kutambo Mingwa. Wa baba Kutambo Mingwa.
Mshoma, sawa.
Jamani, hii mi kero hii ya maji jamani, ningekuwa na watoto watano lakini nao watatu tu. Kisa kuwahi kwenye maji, mimi najua mimba zangu zinashikaga saa 10 ile.
Wow.
Ndugu mkuu wa wilaya, tunaomba maji yatupate jamani. Mwambie mama atutue ndoo kichwani.
Hapa tumejaliwa kupata shule ya sekondari kata na taifa, lakini shule yetu ya sekondari hii kama walivyosema wenzangu haina maji. Hii si shule ya olevo, hii haina maji na pia haina umeme. Wakati tunakusanya watu kutoka mikoa mbalimbali na maji wakati huo yanapatikana hapa tu Buyubi kupita kwenye bomba la Mchina kutoka Ziwa Victoria. Inachukiza. Tuna A-level hapa, lakini hiyo shule ya A-level haina maji. Watoto tunawapokea kutoka Kilimanjaro, Arusha, Bukoba, wanachukua maji kutoka kwenye visima vya watu binafsi kijijini. Ni kuwahurumia.
Changamoto ni kubwa katika eneo lenu, lakini mimi nilikuwa nazungumza na meneja wetu wa RUWASA kwamba nyinyi tunawaingiza kwenye miradi shikizi. Miradi shikizi ni miradi ya namna gani? Ni miradi inayotokana na mradi wa Tinde Package, na nimefanya hivi katika kata nyingi sana. Yaani ninapozungumza na nyinyi hapa, maji ya Ziwa Victoria yameletwa kwenye kata fulani pale, lakini mimi nakaa na wataalamu tunayavuta sasa kwa mradi wetu wa ndani, tunayavuta kuja kwenye kata nyingine ya jirani. Ndicho tunachofanya na ndicho ambacho nimekubaliana na meneja wangu wa RUWASA kwamba tunakifanya katika hili eneo. Bahati nzuri mradi wa Tinde Package ulikuwa umekwama. Kwa juhudi kubwa ambazo nilishirikiana na Mheshimiwa Ahmed ambaye amekuwa mbunge wa jimbo la Solwa, sasa hivi tunajua limegawanywa na yeye anagombea upande wa Solwa, lakini yule brother tumeshirikiana, tumefanya kazi kubwa sana kutatua miradi ya maji iliyokuwa imekwama, na bahati nzuri huu mradi wa Tinde Package tumeshaukwamua, na ninavyozungumza na nyinyi uko hatua ya manunuzi ya vifaa mbalimbali. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkandarasi tulishapata, ameshaingia kazini na yuko kwenye hatua ya manunuzi ya vifaa akishirikiana na wizara yetu. Kwa hiyo manunuzi ya vifaa yakishakamilika, vifaa vitaanza kuporomoshwa na mradi wa Tinde Package unajengwa. Mradi wa Tinde Package ukijengwa, tumeshakubaliana nyinyi Puni mnakuwa mradi shikizi. Kwa hiyo tunaona tunahitaji mabomba kilomita ngapi? 3. Tunamwambia manager wa zone, laza mabomba hapa kilomita 3, ingiza maji kijiji hiki, ingiza maji kijiji. Hiyo sio kazi ya Dr. Samia, hiyo ni kazi ya DC pamoja na mwenzake hapa wa RUWASA. Na nimefanya hivyo sasa kwenye kata takribani 4 za Shinyanga vijijini upande wa kule Nindo, na tunaendelea na ile miradi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.